Ametukaribisha. Hii ni mara ya pili, na nataka tu niseme kwamba unyoshe mkono wako kwa hili jengo, umkumbuke na nyumba yake yote na kazi anazofanya kwa mikono yake. Mungu wa mbinguni anayejibu maombi amtendee hoja ya moyo wake. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu mkuu. Umesema sisi ni miungu wadogo, umetupa uwezo wa kuumba kama ulivyotamka vikawepo. Baba yetu, tunatamka baraka katika uwanja huu. Baba, tunatamka uzima katika uwanja huu. Nyumba hii, Mungu wa mbinguni, mahali imefika ikakwama, Baba, ninaitabiria ikaishi katika jina la Yesu. Kama vile Ezekieli alisimama mbele ya mifupa iliyokuwa imekauka kwa lile bonde, ukamuuliza, je, mwanadamu mifupa inaweza kuishi? Akasema, wewe unajua, nami ninajua mfalme, kwamba nyumba hii kwa nguvu zako na kwa baraka zako na kwa mgao wako inaenda kukamilika. Mtumishi wako mlango wa fedha ukafunguke, mahitaji yake ukakutana nayo. Baba, ninafungulia mabati na vyuma na misumari na sementi na mbao na mahitaji yote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nakushukuru. Asante kwa ajili ya eneo hili ambamo tumekaribishwa Bwana. Hatutaweka mavumbi hapa, tutasema amani iwepo hapa. Baba, neno lako linakuja na Baba yetu litachipusha kitu. Umelifananisha na mvua ishukayo kutoka juu, ikasababisha majani yakachipuka, miti ikachipuka, vitu vikamea. Baba yangu, neno lako halitakurudia bure. Bariki miguu iliyoleta habari njema hii. Bariki wote waliokusanyika kusema ni wewe Mungu. Baba, tumekusifu mbinguni, kumefurahia uwepo wako uko hapa Bwana. Tunasema tupungue, lakini neno lako Mungu wa mbinguni litawale kila kona katika jina la Yesu. Tunasimama kinyume na kila silaha na kila wazo baya katika jina la Yesu. Baba, uwepo wako unatutosha, mkono wako uende nasi Baba yangu, na kazi yako itendeke. Bariki mtumishi wako ukamuinue kwa Yesu Kristo Mwokozi. Tumeomba tuseme amen. Tumpe Yesu makofi mazuri wakati mtumishi anakuja kutubariki katika neno la Mungu. Anaitwa Mchungaji Karo Mutheu. Mwingine atajisemea na Roho wa Bwana aandamane na wewe.
Niruhusu tunisimame nikiangalia huku. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Sanchawa. Bwana Yesu asifiwe kwa mikono iliyo imewekwa juu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wenye tunatembea pale barabarani tunawaalika kwenye mkutano huu wa jioni hii. Bwana Yesu asifiwe. Nina furaha kusimama mbele yenu jioni hii ya leo. Kwa majina naitwa Carol Mutheu, ni binti ambaye ameokoka na anampenda Yesu. Kwetu ni Ukambani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana amenitunukia neema ya kufanya kazi Kuria. Simpigie Bwana makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuanza namna hii. Kulikuwa na wavuvi wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja Mmoja alikuwa anajua kuvua. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mwingine hakuwa na utaalamu wa kuvua. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu napenda kanisa ambalo limechangamka, kanisa ambalo liko hai. Tumekuja kwenye maeneo haya kumleta mwanaume mmoja tu. Hatujakuja kumleta Chacha, hatujakuja kumleta Gati, tumekuja kumleta mwanaume mmoja na jina lake ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Aya basi tuendelee. Wavuvi wawili, mmoja alikuwa na utaalamu wa kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hakuwa na utaalamu wa kuvua samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda nifananishe huyu mvuvi mwenye alikuwa na utaalamu wa kuvua samaki, kwa sababu tunajua Wajaluo wanajua kuvua samaki, labda alikuwa anatoka Ujaluoni. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwingine ambaye hakuwa na utaalamu, tuseme alitoka huko kwetu Ukambani. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mwenye alikuwa anajua kuvua samaki, wakati walikuwa wameenda baharini kuvua samaki, alikuwa anavua samaki wakubwa na wadogo. Bwana Yesu asifiwe. Wakubwa na wadogo. Mwenye alikuwa na utaalamu, mnisikize vizuri na mnifuate. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwingine ambaye hakuwa na utaalamu, Bwana Yesu asifiwe, ambaye alitoka kwetu, Bwana Yesu asifiwe, alikuwa anavua samaki wakubwa wakubwa, wanono wanono. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Jioni ya leo, huyo mvuvi ambaye alikuwa anavua wale samaki wakubwa, alikuwa anawavua na anawarudisha kwenye bahari. Bwana Yesu asifiwe. Alafu yule mwingine ambaye alikuwa anavua samaki wakubwa na wadogo, alipomuona yule anarudisha samaki wakubwa wakubwa kwenye bahari, akakasirika sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamuuliza, mbona unarudisha hawa samaki kwenye bahari na ni wakubwa? Bwana Yesu asifiwe. Wanaweza wakakuletea pesa nyingi tu, mbona unawarudisha kwenye bahari? Bwana Yesu asifiwe. Yule mvuvi akamjibu akamwambia, ni kwa sababu sina chombo cha kuwapikia ambacho ni kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani chombo ambacho alikuwa nacho, sufuria yenye alikuwa nayo ilikuwa ni ndogo tu, size kidogo, ambayo haingeweza kuwabeba wale samaki wakubwa wakubwa. Ndio maana alikuwa anawarudisha kwenye bahari. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo unaweza kuwa uko hapa, Mungu amekupea maono kubwa kubwa, Mungu amekupea ndoto kubwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda umetabiriwa ya kwamba huduma yako itakuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia maeneo ambayo umetoka, ukiangalia penye umetoka na kwa familia ambayo umetoka, shetani ameinua malango ya kukuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameinua malango ambayo yanakufinyilia, ndoto zako kubwa zinazikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Genesis 22, Mwanzo 22 mstari wa 17. Mwanzo 22 mstari wa 17. Kama tumefika pale, ningependa nikaweze kusoma. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki lango la adui zao. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uzao wako utamiliki malango ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tukaweze kuomba. Mfalme wa amani, tunakushukuru jioni ya leo. Ndio Bwana, tunakubaliana na neno lako Bwana jioni ya leo kwamba tunaenda kumiliki malango ya adui zetu, mfalme mwema, malango ambayo shetani ameinua kinyume na maisha yetu. Jioni ya leo tunatangaza kwa uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu, tunaenda kumiliki malango yetu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa ajabu. Tunakualika kwenye uwanja huu Bwana, wote watakaosikia hii sauti Bwana, tunaomba mfalme wa amani ukakutane na haja ya mioyo yao jioni ya leo Bwana, ukashuke maeneo haya Bwana, ukatende yaliyo mapenzi yako. Tunakutukuza maana wewe ni Mungu mwema. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mungu anazungumza na Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kila mmoja anajua historia ya Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu baada ya kuambiwa na Mungu amtoe mwanao wa pekee Isaka, ambaye alimngoja kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamjaribu akamwambia, nataka unitolee huyu mwanao wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni mtu ambaye alimpenda Mungu, akuangalie eti Isaka alikuwa amemuomba kwa muda mrefu, akuangalie eti huyu tu ndo mwanangu ambaye ninaye peke yake. Ibrahimu akakubali kumtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba akatoka na Isaka akaenda kumtoa sadaka kama vile alikuwa ameambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona hakuweza kumtoa Isaka kwa sababu Mungu alimwandalia mwana kondoo ambaye alimtumia kama sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baada ya hayo Mungu anamkujia Ibrahimu na kumwambia, katika kukubariki nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na adui zako watakuwa maadui zangu. Bwana Yesu asifiwe. Watakaokulaani nitawalaani. Bwana Yesu asifiwe. Na uzao wako utamiliki malango ya adui. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo nataka kuzungumzia malango. Malango ambayo shetani anayainua kutufinyilia. Bwana Yesu asifiwe. Malango ambayo shetani anayatumia, and I want to tell us something. Malango ni kitu ambacho adui anakitumia. Yeye atushambulii. The gates do not attack. Bwana Yesu asifiwe. Malango hayatushambulii, malango yanatetea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shetani anaona hii familia ni kama kuna mtoto anataka kuinuka, anainua malango. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati unajaribu kuinuka, yale malango yako pale yanatetea. Wakati tuko hapa tunayashambulia malango, yanajaribu kutetea nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni ya leo tumemleta mwanaume ambaye anaenda kuvunja malango ambayo adui anayatumia kufinyilia familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya magonjwa, unaweza kuwa uko hapo unafanya kazi nzuri, lakini ukiangalia pesa zako hazikusaidii, ni kama zinaingia kwenye mifuko iliyotoboka. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni malango ambayo shetani anayatumia kinyume na fedha zetu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila wakati ukipata pesa inaingia, labda mtu Eti wao ni walevi, hapana, lakini kanisani hawaendi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akanipea neema ya kuokoka katikati ya hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Nikabeba mzigo wa familia nikiwa msichana mdogo from class 4. Bwana Yesu asifiwe. Nikabeba mzigo wa familia, nikiangalia babangu ndio ni mtu ambaye ni msomi, ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye ni mwerevu sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini shetani akawa amemuinulia malango ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai alikuwa mlevi, lakini yeye tuseme alikuwa mlevi yule mstaarabu. Bwana Yesu asifiwe. Yani namaanisha yule mwenye hata akiwa mlevi hautawahi sikia sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Akikuja akiwapata mmekaa mnakula, bedroom amelala, mambo yameendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hata siku moja akiwa mlevi nimeisikia amepiga mamangu. Mamangu mzazi hata simame hapa leo hii hajawahi ekelewa mkono na babangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata na ulevi wake bado ni kama ile hali hakuwa anaifurahia, alikuwa anaidharau ndio, lakini hakuna vile angeweza kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati nilimpokea Yesu, mimi nikachukua jukumu la kusimama kwa maombi kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza naombea babangu mzazi atoke kwenye ulevi. Cha pili naombea ndugu zangu waokoke, wamjue Yesu, at least wanisaidie kubeba huu mzigo kwa familia. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yakaendelea. Yani unaona ule wakati unaomba unasema leo design tumeomba kwa hii kanisa, tukifika nyumbani babangu atasarenda aseme nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda kwa nyumba ndo mambo yanazidi kuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndo sasa anakuja akiwa mlevi chakavi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikaangalia hali nikasema hapana, lazima Mungu afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Yani nikaangalia kwenye hiyo familia, kutoka kwa babu wa babu wa babu walikuwa walevi, alafu tena hii laana inataka ikuje kwa babangu mzazi. The same laana, sijui ikitoka hapo inaenda kwa ndugu yangu ama inaenda wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi nikasimama kwenye pengo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamuita Mungu kwenye hiyo familia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii ninapozungumza mbele yenu, babangu aliacha pombe kitambo akaokoka, ni mtu ambaye anaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wawili wote waliokoka, and the first son ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio Mungu ambaye tumekuja kumzungumza hapa, Mungu ambaye anavunja malango. Haijalishi itachukua muda gani, mpendwa, labda uko kwa hali kama yangu, wewe ni kijana, lakini jioni ya leo nikwambie umri haujalishi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema wakati Yesu alisikia anapiga kelele, Bwana Yesu asifiwe, akasema muiteni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule kipofu alikuwa na vazi ambalo alikuwa amelivalishwa. Bwana Yesu asifiwe. Hilo vazi kwa namna nyingine ilikuwa inamtambua pia kuwa yeye ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alisikia Yesu anamuita, kitu cha kwanza, hata kabla ya kupokea muujiza wake, Bwana Yesu asifiwe, yani ile vazi akalitupa na akamwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Labda shetani ametuvalisha mavazi. Wewe unajiangalia, unaweza kuwa eti unajiona uko sawa, lakini kuna vazi ambalo shetani amekuvalisha. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni vazi la kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni vazi la uoga. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni vazi la kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Labda ni vazi ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni ya leo, huyo Bartimayo aliposikia anaitwa, kitu cha kwanza alifanya, alitoa lile vazi. Nimekuja nikwambie mpendwa, haijalishi umetambulikana kwa hali gani. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi watu wamesema wewe ni mtu wa aina gani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yupo Yesu ambaye anaenda kutuondolea malango. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Yesu ambaye anaenda kuponya hali zetu na atuweke kuwa huru, huru kweli. Bwana Yesu asifiwe. Shetani apende asipende, jioni ya leo kuna mtu ambaye Mungu anaenda kumweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaitwa aje, labda wamekutambua na hiyo hali yako, hiyo isikujalishe. Yupo Yesu ambaye anaenda kubadilisha hiyo hali kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Yesu ambaye anavunja malango ambayo adui ameyainua juu ya maisha yetu, ambaye adui ameinua kwa familia zetu, ambaye adui ameinua kwa maisha ya kijana anayenisikia. Yupo Yesu ambaye anaenda kuvunja hayo malango. Yupo Yesu anaenda kufungua malango mapya, malango ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Malango ya kukua huru. Bwana Yesu asifiwe. Malango ambayo wewe mwenyewe utayafurahia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama leo hii utasikia hiyo sauti, na umwambie Yesu ni rehemu. Bwana Yesu asifiwe. Nimetosha kukaa kwenye hii hali. Bwana Yesu asifiwe. Ninachoomba, nimejaribu, labda umeenda kwa waganga, umeenda sehemu zote. Bwana Yesu asifiwe. Umetafuta usaidizi wa hali yako na hakuna kitu ambacho kimebadilika, lakini jioni ya leo nikutangazie, nikuambie yupo Yesu ambaye anavunja malango. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho ulikuwa umekibakisha tu ni kumwambia Yesu, niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nimejaribu lakini siwezi, nimejaribu kwa nguvu zangu lakini nimeshindwa, lakini leo hii ninaweka kila kitu chini, ukaweza kunivunjia malango. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweza kuvunja malango yote ambayo yanasumbua familia yangu, ambayo yanasumbua ndoa yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mtu ambaye atasikia hiyo sauti na aseme ndio Bwana ulikuwa unazungumza nami, Bwana yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yuko hapa tayari kuvunja malango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano wa pili, Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hicho tu kitabu cha Marko, Bwana Yesu asifiwe. Marko 5 ukianzia mstari wa 3 pale, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, lakini tukirudi nyuma mlango wa 4, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema baada ya Yesu kumaliza mkutano ambao alikuwa nao na watu, Bwana Yesu asifiwe, akaambia wanafunzi wake na tuvuke twende ng'ambo ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ambao walikuwa kwenye mashua wanavuka kwenye bahari, Bwana Yesu asifiwe, maandiko yanasema kwamba Yesu akalala, akawa amelala chomboni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kukawa na upepo mkali ambao ulisababisha hata maji kuingia kwenye kile chombo ambacho walikuwa wanakitumia kuvuka kwenda ile ng'ambo nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie kitu mpendwa, wakati nilifanya utafiti wangu tu nikajiuliza kama hawa watu walikuwa wanavuka kwenda ng'ambo ya pili, upepo ulikuwa ni wa aina gani ambao ulisababisha hata maji kuingia kwenye kile chombo? Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema wakati wanafunzi walienda kumwamsha Yesu, kitu Yesu alifanya, aliukemea ule upepo. Bwana Yesu asifiwe.
Kila mtu amebeba anga kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na inaweza kuwa labda shetani amechanganya anga yako. Wewe umebeba anga ya kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe umebeba anga ambayo haukai, haudumishi ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Labda wewe umebeba anga ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jioni hii nataka tuelewe, kila mtu amebeba anga fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo anga ndiyo Yesu alikuwa ameibeba, anga ambayo ilikuwa inaenda kuvunja yale madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Anga ambayo ilikuwa inaenda kuvunja malango ambayo Ibilisi alikuwa ameinua kwenye maisha ya yule mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema baada ya yule mwanaume kukuja, alimsujudia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na akamsihi, tuko na nini na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni mapepo yakamuuliza Yesu, tuna nini na wewe? Bwana Yesu asifiwe. Na yakamsihi Yesu asiwafanye waende mbali. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja nikwambie, yule mwanaume Biblia inasema alikuwa anaishi kwenye makaburi, alikuwa anaishi kwenye milima na alikuwa hana nguo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maisha yake yote, watu ambao aliwajua kwenye maisha yake walikuwa ni watu ambao wamekufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hao ndio watu walikuwa wameishi na wao. Hapo ndipo alikuwa amefanya makao. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu anamuuliza wewe ni nani, maandiko anasema yule mwanaume akasema sisi ni kina nani? Sisi ni legion. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi ni wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie kitu. Legion katika kwenye mji wa Warumi ilikuwa imebeba askari 6,000. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio ilikuwa inaitwa legion, kumaanisha huyu mtu hakuwa tu na pepo mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amebeba mapepo 6,000 kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Na yale mapepo yalikuwa yamefanya kikao kwenye maisha yake. Hapo ndipo walijua wanakaa. Bwana Yesu asifiwe. Walijua hayo ndio makao yao. Hivyo sasa wakati walisikia Yesu anakuja, walijaribu sana kumzuia, kwa sababu Yesu alikuwa amevuka tu kwa sababu ya mtu mmoja, huyo mtu ambaye alikuwa ameteswa na pepo wachafu. Bwana Asifiwe. Lakini Yesu yuko hapa. Labda shetani